Tutamfanyia hapa. Unaona hii kiburi yako nayo. Mimi niko sure sasa hakuna kupotea, naweza potea bro.
Ah, kuna hata hizo manini maybe zimeanza kuisha nguvu.
Eh?
Hizo mauchawi maybe.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so much kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo, and guys, thank you so much kwa ile advice ambayo mnazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi kwa kutupa mausia hapa na pale jamani, hatungekuwa tumefika hapo. Naona jamaa fulani pale nyuma ya kamera na smile smile, nataka aseme jina. Ni Ray kama kawaida, fikeni pale msubscribe kwa channel yake, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Niko na Anita hapa, niko na Faith ama Fei. Nataka kupiga gumzo na wao moja mbili tatu, tujue mambo yanakuwaje. And for your information ladies and gentlemen, kama mjaangalia ile video nyingine pale, Churchill alishikwa pale jana wakati tulikuwa tunajaribu kumuuliza mambo yalienda vipi, walizika mtoto wapi, hakusema. Tulimwacha Lang'ata police station. Sasa hivi ako under ulinzi mkali tena zaidi. So vipi Fei?
Niko poa.
Uko road, uko na kiburi, umekasirika nini? Unajua ueleweki.
Ah, mi nimekwambia niko poa.
Usalama.
Vile unaona.
We? Anita vipi?
Poa sana.
Pole kwa homa.
Asante.
Unaendelea aje?
Niko fine mimi.
Aha.
Yeah.
Umekuja nao mrembo huyu.
Nimekuja na yeye tulikuwa tumeongea asubuhi. Nikasikia tu amenisikiza, nikamwambia akuje na namtaka, nataka tuongee. Akaniambia atakuja. Though naona amejam, but na appreciate ameitika wito. Yeah.
So guys, I think Anita hapa ndo amefanya kuleta udem. Ameongea na yeye akamleta hapa. So I don't believe kama ni yeye bana. Nilikuwa nataka kuconfirm ladies and gentlemen kama ni mtu tuko na yeye hapa ama ni pole. Nimekosea?
Siwahi jaribu hivyo tena.
Kwa mpole, ni nini?
Ah, na wewe ni nini?
Okay, pole pole. Fei, nimekuita hapa, sitaki vita.
Na mbona mnasema sio mimi?
Okay, ameongea tu, ni jokes. Tuseme ni kitu kali.
Si jokes, niko serious. I wanted to confirm if indeed ni yeye ako hapa ama ni
Lakini ni vizuri kuconfirm pia. Unajua nowadays umekuwa ukitushtua shtua yenyewe, hey, Fei.
Na bado.
Ndo maana. Eh?
Na bado.
Fei.
Unajua
So far unajua kuleta vitisho hivi na and then ya kwamba unataka kufanya nini nini. Sisi ni wanaume pia. Unajua mtu anazaliwa mara moja na anaisha.
Hakuna vitisho juu mnanipeleka vibaya bana. Kuna vitisho, kila mtu anajiteteanga.
Aha. Mara ya kwanza mbona ulikuwa unanipea vitisho huko kwa video zako za ujinga? Eh?
Vile tu uliona.
Ulikuwa umesema sasa nini itanihappenia? Juu uko hapa, hebu nifanyie nione. Si nifanyie?
We, hebu niambieni chenye mmeniitia hapa. We umeniitia nini?
okay, mi ndo nimekuita na nataka jaribu kunini kupunguza hiyo sauti. Teremsha sauti at least. Nataka tuongee tu kwa upole.
Hapana, hiyo ni ujinga, acha kumbembeleza.
Eh?
We, hebu niambie unataka aje? Juu hatuwezi kuita hapa tukuongeleshe na good way uanze kujifanya sasa umeboeka. Kwani sisi hatuboekangi?
Mi sijaboeka, si nimekuja. Ningekuwa nimeboeka singekuja hapa.
Okay, Fei, sikiza. Umetaka tupandishe sauti ya. Mimi nilikuwa nakuita nikwambie hivi. Kuna maneno nataka kuambia. Whether itakuuma, whether utafeel uchange ni wewe ndo utachagua, sawa? Kitu ya kwanza nimekuita nikwambie hivi, uchawi hakuna mahali utakupeleka. Hizi ni nguvu za giza zinapita.
Wamekuingiza pini hawa, si ndio?
Zinapita. Hakuna pin nimeingizwa Fei. Eh? Mimi mwenyewe uchawi hakuna mahali naweza peleka msee. Eh? Si mimi nilikuwa nimetupua hizo mauchawi, sijui nikakuwa miguu ya ng'ombe. Ingekuwa si Mungu, si ningekuwa bado nazo. Acha nikuambie, kwa Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo muweza yote, ako na nguvu, hakuna kitu Mungu haezi fanya. Achana na mambo ya uchawi mwana.
Acha nikwambie we mwanamke.
Wewe ni dem, wewe ni mtu young sana na unajiingiza na hizo vitu za kishetani.
Ni sawa, acha nikwambie. Haya, hiyo haina shida, hiyo tulia. Hiyo haina shida.
Okay, sawa, niambie, niambie nisikie.
Hiyo ni kitu mimi, hiyo ni kitu mimi nilizaliwa nayo. Sawa? So mambo ya ujinga ujinga yenye mmeenda kudiscuss huko usiniletee.
Ulizaliwa tumediscuss
Au wenye wanakudanganya eti uchawi ni ujinga. Uchawi haiwezi peleka mahali. Hiyo ni kitu nilizaliwa nayo nikiwa nimeshika kwa mkono yangu.
hakuna.
So unasema ulizaliwa ukatoka umeshika. Basi itumie vizuri na uache kutumia kusumbua watu wengine bana.
Hiyo ni kitu siwezi achana nayo. Na kama wao wananisumbua, huwezi sumbua mtu kama akusumbui.
Wanakusumbua na nini? Okay, kitu ya kwanza hebu niambie.
Wewe nimekusumbua nayo. Nimekusumbua nayo.
Okay, hujanisumbua.
Na shida yako iko?
Nimekuita hapa vitu ongee. Kuna vitu mnafanya hazi make sense walai.
Vitu gani hizo hazi make sense?
Kuna vitu hazi so hujanisumbua Fei.
Mimi nishai kusumbua wewe. Na shida iko?
Unatumia hizi vitu zako unasema uchawi ulizaliwa nazo unazitumia vibaya.
Alright, Fei, acha nikuulize tafadhali.
Na
Umesema ulizaliwa na uchawi, si ndio? Ni uchawi ama ni nini? Ni uchawi ama ni uganga? Ulizaliwa na nini?
hiyo ni uganga.
Ulizaliwa na uganga. Na swali kwako jamani, huo uganga ambao umezaliwa nao. Hello, kidogo nakupigia. Wewe nani ananipigia na reverse call hata niko busy mazi. So, samahani kwa hilo ladies and gentlemen. Sa ulizaliwa na uchawi, si ndio? Wakati uganga, ulizaliwa na uganga.
Sijasema uchawi, nimesema uganga.
Wakati ambapo ulizaliwa na uganga, uliambiwa hizo nguvu za uganga unafaa kuzitumia kwa njia ambayo si inayohitajika.
Mtu akiniletea shida kama hiyo, au akina Debra au akina Churchill wenye wananiletea shida kwa maisha yangu.
Alright. Sasa mimi nataka tutatue hiyo shida, tutoe hiyo shida hapa. Sawa? Nataka tutoe hiyo shida hapa. Alright?
Aje.
Mbona unasumbua Debra? Mbona unamsumbua? Yeye amekufanyia nini?
Na yeye mbona alichukua vitu zangu? Mbona wewe usiende kumuuliza mbona alichukua panti yangu na vitu zangu zote na ameuza simu yangu? Mimi ndio unakuja kuniuliza mbona unaonea mtu mmoja?
Si kukuonea. Unajua wewe ndo the main party here. Like I mean, wewe ndo, let me be very specific.
Hakuna.
Wewe ndo mhusika mkuu kwa haya maneno. Wewe umekula pesa, mtoto mmeficha, sijui mmeua. Hebu niambie ukweli, mtoto ako wapi?
Juu I think mtoto nikaja kufa.
Mtoto ako wapi?
Ulikuwa na yeye?
Okay, sikuwa na yeye. So, okay, jibu, jibu, jibu.
Mtoto ako wapi? Hiyo ndo kitu nataka tujue.
Nilisema mtoto alizikwa.
Alizikwa wapi? Mahali ambapo ulituchukua hatukufanya ufukuzi wowote pale ama tuangalie nini ilikuwa inaendelea pale. Churchill wakati alishikwa jana, yeye pia akatupeleka Lang'ata, akatuambia huko ndo mtoto alizikwa. Mbona mnatupea two different things?
Simtafute hiyo kesi vile iko. Sasa mi hapo msiniulize maneno mingi yenye haiwezi saidia.
Sasa wewe nataka wewe ndo nataka utuambie ukweli. Mambo yalianza kivipi? That is the only thing we want to know.
Nilisema mtoto aliekewa dawa kwa chakula na Churchill.
Mtoto aliwekewa dawa kwa chakula.
Na mtoto akakufa na akazikwa. So mambo ingine kama mtoto alikufa mbona mnashinda mkiniuliza?
Mlimzika wapi basi? Mlimzika wapi?
Na si alizikwa kwenye wanafai kuzikwa.
Wapi? Juu sisi tunataka tuende tumfukue pale, achukuliwe kwao Kisii, akazikwe huko in a good way.
Endeni mkatafute huko Lang'ata.
So tena umetoa huko umesema Lang'ata, si ndio?
Lang'ata, si mlikuwa Lang'ata jana? Ni nini unaniangalia hivyo?
Wewe sasa unatupima. Ray, huyu demu anatupima bro. Huyu anatupima vibaya sana. Huyu anatupima. Hello? 4000. Motai 4000. So guys, samahani kwa hilo, ni kuna jambo fulani ambalo tunaendelea kushughulikia pale. Tujue mambo yatakuwaje. So mimi jambo ambalo ningependa kukuambia. Kwanza wewe ni mwanadada mrembo bana.
Aki.
Director, hebu nipe hiyo shot. Huyu demu ni mrembo lakini mambo ambayo anazidi kufanya ni mambo ya ushirikina, uchawi, uganga. Na anajigamba anasema ni kitu ambacho yani ako proud. Anajivunia tu, anasema ya kwamba ni kitu ambacho alikuwa amezaliwa nacho.
Kila mtu anakuanga proud na kazi yake.
Sasa unafikiria vile Churchill ameshikwa hivyo atatolewa ndani? Ama pia utakujiwa?
Mi hakuna mtu anaweza nishika.
Hakuna mtu anaweza kushika.
Hakuna.
Unajiamini?
Watu uogopi Mungu. Uogopi Mungu ukisema hivyo.
Na wewe uniongopi ukiniuliza hivyo?
Mi sikuogopi. Haki ya Mungu mimi sikuogopi. Fei sikuogopi. Hiyo nayo mi siwezi ogopa Mungu na nikuogope. Mbona nikuogope? Siwezi.
Acha nikuambie mwanadada. Wewe umezaliwa jana, huwezi ongeleshana na mimi, hata kujipanguza ujui.
Niambie. Okay. Okay. Mimi sijui kujipanguza.
Hujajua bado.
Acha nikwambie.
Kutoa makamasi hujajua. Mimi siongeleshanangi na watoto wa jana.
Sikia, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Okay.
Unasikia?
Naweza, okay, acha hata nikubali sijui kujipanguza. Niko at least mimi na wewe hizo vitu zako za kiushetani unasema uganga sijui ulizaliwa nazo. I'm far much better than you.
Unajua Brighton, mimi siongeleshani na siwezi ongeleshana na kimtu kimezaliwa jana. Mimi naongeleshananga
Nyinyi wewe na Anita mlikaa chini mkazungumza mkakuja pamoja, si ni ukweli?
Yeah, hatukuwa tuna
na mbona ananiongelesha hivyo? Hiyo ndio kitu ulikuwa unaniitia.
Fei, unajua tumeanza vizuri, wewe ndio umeanza kupandisha sauti. Na mimi utanipandishia sauti nikose kupandisha yangu.
Na mimi hakuna vile utaniambia eti hoho nini nini, haisaidii.
Nyamaza, nishakwambia makosa yako ya kwanza.
Kila mtu na kazi yake. Sawa?
Hiyo nini ya kwanza nishakwambia uganga hakuna mahali itakusaidia. Eh? Uko kwa giza, ingia kwa mwangaza.
Itanisaidia. Na pia wewe ukicheza na mimi, ukicheza na mimi nitakufanyia kitu yenye hujawahi ona wewe.
Ingia kwa mwangaza, my friend. Utadu? Utadu? Sifanye saa hii. Fanya saa hii. Fanya saa hii.
Hebu wache vitisho jamani.
Naishindwa katika jina la Yesu.
Utuambie kitu ambacho kimekuleta hapa.
Hakuna kitu kitanipata.
Hakuna kitu kitashindwa.
Hakuna, shindwe.
Wewe ndio utashindwa.
In the name of Jesus. Naikataa. I rebuke that spirit. Unasikia? Na uache kuniangalia hivyo by the way. Huwezi nitishia.
Anita, and how come mliongea na udem mkasikizana?
Imagine tuliongea na
Unajua kuna mimi nimeanza kuchanganyikiwa kidogo. Mliongeaje na yeye mkasikizana hadi akaamua kukuja hapa?
okay, tuliongea vizuri kwa phone.
Na ni nini labda ilikusukuma hadi ukaamua kumuongelesha?
Tukasikizana okay, mi niliona nikimuita hapa tuongee, at least ata change ama atanisikiza. Juu
Wewe sasa umekuwa yule wa kuunganisha watu ambao wamekosana.
si kuunganisha. Brighton, mi sijakuja hapa kuunganisha mtu.
Mi nimedhani alikuwa ananitia kitu ingine, kumbe alikuwa ananiitia ushetani hapa.
Unajua kuna venye unaweza ongea na msee, at least uone kitu itamsaidia. Mi sina ushetani my friend.
Wewe ndio uko na ushetani.
Wewe ndio uko na hizo maushetani zako. Sikia nikwambie kitu ya pili, ujue unatesa mwanamke mwenzako. Mtoto wake mshamwangamiza, hajulikani mahali yako. My friend, wewe mwenyewe hujapata mtoto. Unaenda hapo hivyo unaua mtoto wa wenyewe sijui nini.
Sasa unaongea hivyo na mbona yeye alichukua panti yangu na regeshi?
Sa panti ni nini na mtoto?
Si pia mimi ni mwanamke.
Unaweza linganisha mtu na panti? Unaweza linganisha damu na panti?
Panti yangu ndio kubwa.
Kitu sijui hadi maybe hiyo panti ulikuwa umeibuy so na unakuja hapo unaanza kulinganisha nini mtoi na panti. Wewe uko na akili zako timamu.
Nimekuambia panti yangu ni kubwa.
So nikuulize hivi, like hiyo panti
Nimekuambia hivyo Anita. Eh?
Yaani hadi uogopi wewe unatesa mwanamke mwenzako.
ikitolewa itakuwa nini? Utafanya hivyo?
Si ameuza simu yangu. Simu yangu naitaka. Ile ile simu yangu ndio nataka.
Okay?
Mi Fei tunaweza kwambia nini kimoja. Eh? Yule ni mwanamke kama mwanamke mwenzako.
Fei, tuache story mingi tafadhali. I know wewe ni mwanadamu. Hata kama umesema ulizaliwa na nguvu za kishetani, mimi nataka nikuchukue kwenu nyumbani kama utakubali. Tuende kwenu Ukambani, si ulisema kwenu ni Kitui? Mimi nitajitolea. Ladies and gentlemen, mimi nitajitolea. Juu labda ako na nguvu ambazo haelewi na si kupenda kwake. Maanake amesema alizaliwa nazo. Alright? So mimi nataka niandamane na yeye kama atakubali. Mimi, bibi yangu, yeye na mtu mwenye atataka kujitolea. Kama kuna any other fan mwenye ako willing, tuende hadi Ukambani. Alright? Tukishaenda hadi Ukambani, tufanye nini? Tufanye kitu kinaitwa kuongea na wazazi wako ama tuongee na shosho yako. Uko hapa Fei ama umeenda?
Niko hapa.
Alright?
Nasikia songea chenye unaongea.
Tukishaongea na wewe, tukishaongea na wazazi wako ama shosho yako ama babu yako, atueleze jamani, ladies and gentlemen, ni jambo lipi ambalo labda liko ndani ya huyu mwanadada. Unajua sometimes unaweza dhulumu mtu ama umwekee lawama na upate si kupenda kwake. So Fei, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haina haja ushinde ukipotea because ya vitu hakuna.
Mi sijapotea. Umeona nikipotea?
Usinishautie by the way.
Na umeona nikipotea?
Mimi nitakupiga. Usijaribu kunishautia. Ama tu nizime kamera kidogo. Eh?
Malizeni chenye mmenitia hapa.
So nataka upigwe, si ndio? Unataka tuende kwenu ama hutaki?
Tunaenda kwetu kufanya.
Unajua Fei, acha nikwambie kitu kimoja.
Na sasa tunaenda kudu.
So uko road.
Mi siko rude, ni vile unaniambia tuende kwetu.
Ndio?
Tunaenda kwetu tukafanye nini?
Tutajua vile tutakuhandle. Ama ni aje Ray?
Ni hivyo tu bro.
Juu dem kama wewe haka ni kitu kadogo tu, hata kama kuna ushetani, tutajua vile tutamhandle.
Mi sika kitu kadogo.
Si ndio bro?
Ah, wewe naona unaongea sana nani.
Yeah. So uko willing kusaidiwa ama tuhandle na wewe kwanza ndo tukusaidie?
Unasaidia nani?
Juu huyu, sikia Ray.
Mi ndio nakusaidia ama ni wewe?
Huyu the only thing tutamfanyia hapa, unaona hii kiburi yako nayo. Mimi niko sure sasa hakuna kupotea, anaweza potea bro.
Ah, kuna hata hizo manini maybe zimeanza kuisha nguvu.
Eh?
Hizo mauchawi maybe.
Umeenda wapi? Eh?
Sijui hadi. Sijui. Like for real. Mi simuoni.
Rebu, ekelea kamera hapo. Kuja. Niekelea. Iache kwa stand tu. Ah. Fika ameenda wapi?
Bro.
Haizi toshea chini ya kiti.
Udem ametuzoea walai.
Unajua amenipiga kofi bro, sijui kama amenipiga na madawa.
Siwadanganyi. Si nimeona, si ati sijaona.
Umeona akinipiga?
Udem amekuwa rudi siku hizi bana na anatuzoea.
Ama ameruka hapana.
He?
Na ametuzoea si uongo. Aya anadisappear tu udem aache kutubeba ujinga bana.
He?
Wewe hebu mpigie kofi kama itaingia.
Unajua ninyi umesema time umesema maybe hizo vitu zake zimeisha nguvu, anajaribu kutupruvia bado zina work.
Udem aache kutubeba ufala. Udem Brighton kitu tutafanya ile time yenye maybe mnaongea na yeye, jaribu pia kumpiga kofi uone kama hata react pia yeye.
He?
Juu sasa ametuzoea hii mambo ya kupotea potea kila saa, kwani tutashindia hivyo?
Aki.
Siange
Mzee amenipiga kofi nasikia hapa.
Simuona amekuwekelea hapa kofi mbaya sana. Lakini udem anatuzoea vibaya Brighton. Sijui tutatumia nini.
Enda toa kamera huko bro.
Lakini I think anatushtua shtua na
Eh.
Lakini mimi niliambiwa na fan Brighton,
hii nini yake.
He?
hivi vitu zikianza kwenda hivi, unatoa nguo, unafanya hivi,
Unaiweka inside out.
unafanya hivi. Tu nijaribu. Niliambiwa na mafan maybe naweza saidia.
Sasa ungeweka maybe angepotea.
So kama ako na nguvu arudi atupige. Mimi hata simuogopi, nimemzoea.
Mi hadi nimeanza kuogopa juu.
Acha nikae hivi sasa.
Though simuogopi eti. Lakini mi hakuna kitu anaweza
Udem
Shika.
nifanyia.
Brighton.
Mimi nakataa hizo mama nini za mauganga
Malizia bro.
Yaani mimi Brighton sahii sikudanganyi.
zake.
Mimi sahii hadi na believe in God.
Alafu hebu angalia kitu imeanguka saa hii hapa.
Na by the way, hizi ni kwani hizi ni zinakaa sijui ni manini.
Aya. Hebu Riziki shika hiyo kamera. Focus. Focus na hapa.
By the way, mbona zinakaa hivi walai?
Unaona nini hapo chini?
Brighton si wewe ndio unajua kuomba bro. Hebu jaribu kuomba maybe zitapotea bado vile zimekaa.
Riziki imeonekana? What the fuck?
Mwanamke ni shetani bro.
Huyu dem amerusha vitu za uganga.
Mimi
Unaona vile zimemwagika saa hii tukiwa hapa tu.
si nimeona zinakaa vumbi lakini si vumbi bro. Lakini bro, mimi sahii siogopi.
Hata nisiweke mguu isi nini.
Siogopi.
Acha nipigie pasta. Tukate. Riziki cut.